Asante sana ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha NYTV, tunapoendelea kujifunza mfululizo wa somo letu zuri kwa habari ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi katika maombi ili akuchagulie na kukukutanisha na watu wazuri ambao utaambatana nao. Kwa tunaongea kwa habari ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi, habari ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi ili akuchagulie na kuunganisha na watu wazuri ambao watafanyika baraka, watafanyika muujiza, watafanyika kibali kwenye maisha yako. Karibu sasa, ni ndugu yako Pastor Gregory pamoja na Happy, na katika Jumanne ya leo tunaendelea na tamani Mungu atupe nafasi tuongee kwa habari ya tabia ya watu. Tabia hii ni kwa ujumla sasa, tabia za watu. Ni vizuri wajue watu, ujue tabia za watu, na ndio itakupa msukumo na mzigo wa kuweza kumpa Roho Mtakatifu nafasi katika maombi ili akukutanishe au akuchagulie, akupe watu sahihi watakaofanyika msaada na baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaendelea, tumshukuru Mungu alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo lenye uweza na mamlaka, rafiki mwema, rafiki yangu wa baraka, Roho Mtakatifu, karibu sasa utusaidie, karibu sasa utufundishe, karibu sasa utufungue Bwana macho yetu ya rohoni. Ufungue Bwana, utupe hekima yako, utusaidie Bwana tuweze kwenda kiwango kingine cha utukufu na heshima yako, maana ni mapenzi yako tujue, tukufahamu, tufikie kimo na cheo mpaka ukamilifu wako kwa utukufu wako mwenyewe Yesu, katika jina la Yesu ali hai. Asante Roho Mtakatifu, maana utakuwa na sisi, utaponya na leo, utaokoa tena na leo, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu rafiki yetu, mtumishi wa Mungu, ni vizuri tufahamu kwa nini tunajifunza au tunataka tumpatie Roho Mtakatifu nafasi tunapokuwa kwenye maombi, atuchagulie, atupe watu sahihi, atuunganishe na watu wema. Nikasema juzi, nikasema kipindi kilichopita. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina au kuna kiwango cha heshima, kuna kiwango cha utukufu hautakiona kama usipoomba Mungu Roho Mtakatifu akuunganishe na watu sahihi. Point namba 2, tukasema kuna kizazi, generation, kuna kizazi cha baraka au cha balaa, kuna kizazi cha kubeba Roho Mtakatifu au cha kutembea kwenye liturujia. Kinaweza kikazaliwa tusipompa Roho Mtakatifu nafasi ya kutuunganisha au kutuambatanisha na watu sahihi. Nikasema namba 3, kuna habari ya baraka au kuinuliwa au mafanikio. Kuna baadhi ya baraka hatutaziona mpaka Roho Mtakatifu ametuunganisha na watu sahihi. Nikasema tena wiki iliyopita, kuna kibali hautakiona usipounganishwa na Roho Mtakatifu nao watu sahihi. Tukasema tena kuna ndoa au aina ya familia iliyobeba viwango vya utukufu hautaiona Roho Mtakatifu asipokusaidia kukuunganisha na watu sahihi. Tukasema tena kuna hatima hautaiona hatima Roho Mtakatifu asipokusaidia kuunganisha na watu sahihi. Tukasema maisha yako kuishi kwa kiwango au kwa siku ambazo Mungu ametaka uishi, tunaita life span kwa Kiingereza, ile miaka Mungu amekusudia, unaweza usione Roho Mtakatifu asipokupa nafasi ya kukuunganisha na watu sahihi. Tukaongea mambo hayo kwa undani, tukaongea aina ya makundi. Leo nataka tuongee sifa za watu, na ikakupe nguvu ya kumuomba Roho Mtakatifu, ikakupe nguvu ya kumtaka Roho Mtakatifu akupe nguvu akuunganishe na watu sahihi. Watu hawa, kwa nini najifunza sifa zao? Kwa sababu kuna watu wameacha kumtumikia Mungu leo kwa sababu tu ya watu waliokutana nao. Kwa nini tunataka ujifunze kwa habari ya sifa hizi? Kwa sababu kuna watu wamekimbia ndoa zao kwa sababu ya watu walikutana nao. Kuna watu, kwa nini tunajifunza Roho Mtakatifu atusaidie? Kwa sababu kuna watu leo hawajulikani alipo, kuna watu waliongozana nao. Watu. Tunakutaka Roho Mtakatifu utusaidie sana, utusaidie sana sana sana. Kuna watu wameumizwa, wamemchukia Mungu na ibada na kanisa kwa sababu ya watu. Sasa ni vizuri uelewe na umpe Roho Mtakatifu nafasi. Ziko sifa nyingi, kitabu kile cha Yohana tulisoma, na natamani nisome hapo tena na leo. Yohana sura ya 5 Yohana sura ya 5 mstari wake wa 6 na wa 7. Kuna kitu cha ajabu sana pale, lakini mimi kwangu ni funzo. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Sawa. Ndiyo. Anasema mstari wake wa 5. Na hapo acha nianze leo kuanzia mstari wa 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona mtu huyu alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Wakati ninapokuja mimi, kuna mtu mwingine hushuka mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunajifunza sasa kwa habari ya watu. Roho Mtakatifu anipe neema, akupe neema ya kukuletea, kutunganisha na watu sahihi na maisha, ambako maisha haya, na nataka nikwambie, tupo duniani, ni kweli maisha kwa Yesu sio tambalale, maisha kwa Yesu sio teremka. Kuna Ijumaa Kuu, yani kuna siku ya machungu na kuna siku ya baraka ya Pasaka. Maisha yako namna hiyo, lakini maisha haya tuliopewa na Yesu, Mungu amekusudia tuyafurahie hapa. Kuna kula mema ya nchi hapa duniani, kuna mtumikia Mungu kwa viwango hapa duniani, lakini yote yatokee, lazima tumpe Roho Mtakatifu nafasi tunapoomba atusaidie kutuunganisha au kutuambatanisha na watu sahihi. Sasa leo tuone tabia hizi chache, Mungu akitusaidia nikiziweza zote 22 nitamshukuru sana na nitakuwa nazitaja, sitaweza kudadavua. Angalau uanze kuomba kwa mzigo, Mungu akukutanisha na watu sahihi, wajue watu. Sehemu moja nilialikwa na mke wangu, nikawa nawaambia wale watu, hamjawajua watu nyie. Hamjawajua watu, muombe Mungu Roho Mtakatifu awashike. Hamjawajua watu. Watu ni anawajua Mungu tu. Kiumbe cha ajabu sana. Asipoletwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni kiumbe cha ajabu. Utajuta, utachukia kuishi kwenye hii dunia. Utachukia watu wote, kumbe sio kweli. Sifa za watu. Yule baba kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 5 anaanza kutaja, anasema kumbe watu wanaweza wakakuwahi. Wanaweza wakakuwahi. Wakakuwahi kwenye muujiza wako. Wakakuwahi kwenye baraka yako. Tunaambia baraka ya Mungu haiwezi kani kweli haibiwagi. Wanaweza wakakuwahi. Yesu anamwambia unataka kuwa mzima? Anamwambia nimekuwa hapa kwa miaka 38. Sina mtu sasa. Na hao nionao nikitaka kukaribia kujichovya baada ya malaika kutibua maji, kuna mtu mwingine ananiwahi kwenye baraka ya uponyaji. Unasema Gregory unaongea nini? Hujawahi kuona kuna mtu unamshirikisha? Unasema ule mtaa nimeuona, nimefanya survey, nimetembelea pale, nikiweka biashara ya Tigo Pesa itanoga. Jamaa anachukua lile wazo, anakuwahi. Kesho ameoshikia kuna biashara ya Tigo Pesa 3 zimeshafunguliwa. Watu wana tabia ya kuwaiana. Anaweza akawahi muujiza wako. Unaniambia nini? Watu wanakuwahi. Muulize Yakobo ukikutana naye mbinguni alichofanywa na mzee Laban. Akati anamtaka Recho, akili yake yote najua leo naoa Recho. Baada ya kuteseka miaka 7. Usiku ule inafanyika, si ndio send off niite. Anachagua hivi, anashangaa, anaamka kumbe Lea. Lea kawai badala ya Recho. Unaongea nini? Watu wajue hivyo, waanze kumwomba Mungu, nipe watu sahihi, niwaelewe watu, niwaogope, nikae nao mbali, nikae vizuri na wewe Yesu, niende mbinguni basi. Mtu anaweza akakuwahi. Kuna niambia ni rafiki yangu, nilionyeshwa kiwanja kabisa. Nikasema kesho naenda kukilipia, nikashangaa kashalipa, akachukua mkopo kalipa. Nimeenda kesho yake nakuta mafundi wanachimba msingi. Ni rafiki yangu wa moyoni, hakuwa rafiki yako wa moyoni. Nikwambia yako makundi ya watu matatu. Watu ambao Mungu atawaleta kwa kusudi maalum, kwa wakati maalum, wakimaliza kazi yao wanatoweka, usigombane nao. Mimi nimempigia simu siku hizi apokee, alikusaidia mara moja. Hajaletwa kusaidia kila siku, mwangalie Yesu wa msalaba. Yesu alivyonifundisha, mbona nimenyooka mwaka huu? Nimekuwa mpole na muangalia tu kila siku. Na mtu alifanyika kwenye muujiza, akaguswa, akaleta kahela fulani, ni hela samani, ni hela fulani nzuri. Baadaye unajaribiwa tena, unaamka asubuhi njaa imekamata. Unaambia mtumishi wa Mungu vipi? Fanya fanya mambo, anakuambia mambo gani? Tuheshimiane. Sikujui unijui, achana maisha yangu. Unaambia Yesu ni jini au alikuwa mtu? Unaambia alikuwa mtu. Nilimleta kwa kusudi maalum, kwa wakati maalum, usimgeuze ndio Yesu wako, niangalie mimi. Kuna mtu unapona kwa jina la Yesu ali hai. Toa macho yako kwa watu. Ila tunawapenda watu, tunawaombea watu, tunakaa na watu wamebeba baraka zetu. Baba yangu mzee Mwicha ananiambia kila siku, mwanangu Gregory, waheshimu watu.
Pesa ziko mikononi mwa watu, baraka zako ziko mikononi mwa watu, heshima yako iko mikononi mwa watu. Waombea watu. Mwanangu Gregory ananiambiaga baba, asante baba kunilea na asante kunifundisha, nafundishika mwanao. Mpaka leo Mungu amenipa neema na nafundisha sasa, limekuwa somo. Naongea kwa habari ya watu. Watu wanaweza wakakuwahi kwenye huduma, ndio hata kwenye huduma anakuwahi kabisa. Unaweza akakuwahi akabeba na washirika wako, usijisikie vibaya. Watu ni wa Yesu, muangalie Yesu. Unaweza ukaenda umeitwa na rafiki yako, mnasema mnaangalia eneo, Mungu ameniambia niweke kanisa hapa. Kesho asubuhi jamaa alishaweka hema hapa. Anakuko ndani anaunguruma, anatokota, hujapata kusikia. Nasema kumbe alikuwa rafiki, lilikuwa joka. Sio joka. Ujue tu watu wanaweza wakakuwahi. Ndio maana nataka umuombe Roho Mtakatifu akupe watu sahihi kwenye maisha, sio wenye roho ya kutamani kukuwahi. Ukiongea wazo wamelichukua, wamelitengeneza, watu wanaweza wakakuwahi. Ila ashukuriwe Roho Mtakatifu, akikuletea mtu sahihi atakutunza, atakuombea, atakwambia mzee Nyamiula, hii TV inatokea, wala sifungui ya kwangu, na kuombea kwako isimame. Ikisimama yako nitawaza kufungua ya kwangu. Atasimama na wewe mpaka unaona matunda. Ndio maana nasema umuhimu wa kumpa nafasi Roho Mtakatifu unapokuwa kwenye maombi, akuunganisha na watu sahihi. Kwa nini watu wanaweza wakakuwahi muujiza wako? Watu wanaweza wakawahi baraka yako. Muulize Yakobo na Esau. Unasema nini? Yakobo ndio mzaliwa wa kwanza, Esau ndio mzaliwa wa kwanza samani. Nini kilitokea kwa Yakobo? Jamaa amekamatwa na njaa, akasema hapa hapa nakuwahi, niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Yakobo alikuwa anajua majira kweli, Mungu alimtabiri atakuwa mkubwa, lakini aliforce majira na aliingia gharama sana kulipia majira. Wewe miaka 18 unatafuta mke wa kuoa, unafikiri mchezo? Alikuwa analipia. Ila watu wanaweza wakakuwahi. Point ya kwanza. Lakini point namba 2, naomba sasa nikimbie. Watu tena wa karibu sana, unawaita marafiki, wanaweza wakakudharau. Ukisoma Ayubu sura yake ya 16 mstari wa 20, anasema rafiki wamenidharau. Rafiki tena wa karibu, yeye ni rafiki wake wa karibu, amemdharau. Tamani kusoma hili andiko, kusani kuonesha hili andiko, amenidharau. Ayubu, acha nisome Ayubu. Ayubu sura yake ya 16. Nimekwambia hapa nitakuwa nataja, sitamani kukaa. Nitamani nitaje zote nimalize. Sina muda wa kukaa kukuchosha hapa kurudie. Asema rafiki zangu ni dharau, lakini jicho langu humwagia Mungu machozi. Ayubu rafiki zake kina Elifazi Mtemani. Watu wanaweza kukudharau, usijisikie vibaya. Anayekudharau, nakupa tafsiri sasa. Anayekudharau yuko kibinadamu na ana jicho la kibinadamu, hajaona hazina, hajaona utukufu, hajaona heshima, hajaona kesho yako ya baraka ambayo Yesu ameitengeneza. Akikudharau, mpigie makofi, mwambie asante, maana Yesu alimdharau. Hawakujua atakuwa mfalme ambaye kila ulimi unakiri na kila goti linapigwa. Yule Yesu aliyemdharau, kwa kuwa anaishi ndani yako, atakuinua siku moja. Wakikudharau hawajamjua Yesu wako. Wewe endelea mbele, muangalie Yesu. Ayubu anasema nitakumwagia machozi yangu Mungu aliye hai. Mungu atakufutia. Wale wale waliomdharau walirudi baadaye. Ayubu akawaandalia na sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa wanaweza kukufitinisha, wanaweza kukugombanisha. Kashangaa kabisa. Mmeondoka jana kwenye ibada mnacheka wote, lakini mtu anatuma message, haukuelewa. Ulimuelewa Gregory kweli pale? Pale alikuwa anakung'onga, hukuelewa. Kuna watu wanawaelewesha na waita watumbuizaji hao, wanatumbuiza balaa, anafitinisha, analeta faraka. Kanisa moja watu wanaanza mipasuko. Watu, nimekwambia Mungu anawatumia watu na shetani anawatumia watu. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, kataa kutumiwa na shetani. Kuna watu wako kwenye familia, watu wako kwenye madhabahu, wako kwenye makanisa, wako kwenye majumba, wako kwenye maofisi, wana kazi ya kufitinisha, wana kazi ya kuleta faraka. Umeona ile kwaya hatuheshimiwi sana. Umeona praise yetu, kama mchungaji hatupi nafasi kama hatusemeagi vizuri Watu, kuna watu wachache waliobeba. Usikubali kutumiwa na shetani. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nitumie, niwe baraka kwa wengine, niwe baraka kwako Yesu, niwe baraka kwa familia, niwe baraka kwa kanisa. Usikubali kutumiwa na shetani. Leo ukatae kwa jina la Yesu ali hai. Fitina. Ayubu 17 mstari wake wa 5a. Lakini seme nini kwa habari ya watu? Watu wanaweza wakakusahau. Niongee nini kwa habari ya Yusufu? Amemtendea mtu mema, ametafsiri ndoto, anamwambia wewe, oho, hiyo ndoto ndio kiboko sasa. Farao anakurudisha kazini, unatoka hapa unarudia kwenye kazi yako. Anamwambia nakuomba baba, utakapoenda kwa Farao nikumbuke, niseme mimi wamenibambikiza kesi. Maskini ya Mungu Yusufu hajui kama watu wanasahau. Wakamjamaa hakukumbuka chochote mpaka Roho Mtakatifu alipotengeneza mazingira kupitia kwa Farao kuota ndoto ambalo hajui maana yake. Ndio jamaa nakumbuka sasa, ndio tanielewa lile aina kundi la watu, kwa watu ambao wanaletwa na Mungu kwa makusudi maalum, kwa wakati maalum, kutimiza mpango maalum wa Yesu kwenye maisha yako. Mpango wa Yusufu ulivyokuwa umefika ya kuwa waziri mkuu, yule yule aliyesahau Mungu akamkumbusha faili. Simwambie Farao kuna mtu wangu gerezani anajua kutafsiri ndoto. Usifosi majira, usifosi, usifosi, usilazimishe kuchekewa na kila mtu, usilazimishe kusemwa vizuri na kila mtu. Majira yataamua. Wewe endelea kumuomba Bwana ali hai. Watasema hakika alikuwa mwana wa Mungu ali hai. Kwani Yesu msalabani aliwalazimisha? Hakuwalazimisha. Walisema wewe umeokoa wengi, wewe jamaa waliowekwa pale nao wakatukana, askari wakatukana. Majira ilivyofika, asema hakika alikuwa mwana wa Mungu ali hai. Subiri, acha watukane, acha wakudharau, acha wakusahau. Kuna majira yatasema. Kuna TV moja inaitwa nini, wataitafuta, wataitafuta. Wanasema kuna kajamaa kadogo hivi kako wapi, watakutafuta. Majira yatafika. Muulize Daudi, baba yake mzazi kamsahau. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli ameenda kutia mafuta. Mungu amemwambia nenda kwenye nyumba ya mtumishi wangu Yese. Kuna mtoto ndani yake naenda kumtia mafuta. Kuna mfalme nimejipatia. Yese anaita watoto wake wote, anaangalia wakubwa. Kasahau kama ana mtoto. Sasa kuna kengine kanachunga ng'ombe huko, kanachunga kondoo, kuna kengine. Watu watakusahau, hata baba mzazi akikusahau usiogope. Mbingu haitakusahau. Au ni watu wanaweza kusahau. Mama anaweza kukusahau, baba yako anaweza kukusahau, kaka zako anaweza kukusahau, yoyote anaweza kusahau. Mungu hatakusahau. Jifunze kumwangalia Yesu. Jifunze kumwambia Roho Mtakatifu, nipe subira, nipe watu wazuri watakaonitia moyo wakati hao ninaowategemea wamenisahau. Mungu atakuinulia mtu sahihi, atakutia moyo. Majira yatafika. Usisikie vibaya unaposahauliwa. Wewe ungesema nini wale wanaocheza mpira je? Kuna watu wanacheza mpira, vikosi vina watu 24 mpaka 30, timu nyingine kubwa, na unacheza pale umesahauliwa benchi. Nataka nikwambie kuna siku utaingia utakuwa super sub. Mmoja ataumia tu kwa staili yoyote, atachoka akitolewa. We, timu ya Yesu ina watu wengi, ndio maana sipendi kulinga, sipendi kudharau watakatifu, sipendi kudharau watumishi wa Mungu aliye hai, sipendi kuwatukana. Situkani. Naweza nikasema vitendea kazi vyao, naweza nikatukana mafuta, lakini siwezi kutukana manabii, siwezi kutukana mitume, watajuana na Yesu wao. Siwezi kutukana wachungaji, siwezi kutukana wainjilisti, siwezi kutukana walimu walivyoitwa sikuwepo. Siwezi kudharau mtu wa Mungu. Mimi ni nani nidharau? Mimi ni nani nitoe matusi? Huwezi kujua Yesu ana timu yake na watu wengi. Kuna watu leo hawaonekani kwenye NYTV. Mungu amewasasa, haujasahaulika. Napenda kukutia moyo. Hii ni neema Mungu amenipa kuonekana mbele yako. Mimi sio bora kuliko wewe. Wewe ni wa maana sana. Mungu hajakusahau. Majira yako yapo na huu ni mwaka wako kwa jina la Yesu aliye hai. Omba Roho Mtakatifu akuunganisha na watu sahihi. Haya ni majira yako. Ila usisahau, watu wanaweza kukusahau. Ndio maana kwa nini tuombe? Unapoomba Mungu anakutana na watu, anawatoa kwenye kusahau, wanakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Mwambie shuka kwenye maombi yangu, niletee watu wazuri, walionisahau wanikumbuke. Mungu hatusahau. Siombe. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu, na kuombea Mungu akukumbuke. Watu wakikusahau Mungu anakukumbuka. Haleluya. Haleluya. Waliosema huko machungoni, Mungu akulete mbele yao kwa jina la Yesu. Nampenda Yesu kweli. Wakati wamesahau hawajui kama kuna kamtu kanaitwa Daudi, ndio unaibuka mbele yao na ndio unamiminiwa mafuta. We, Yesu ni wa ajabu sana. Nakupenda we Roho Mtakatifu katika jina la Yesu ali hai. Lakini niongee, sio kukusahau. Rafiki wanaweza kukukimbia. Ndio Zaburi ya 31 mstari wa 11 nataka nisome. Rafiki wanakimbia. Kuna wakati unapiga simu hawapokei. Unapiga simu wanaikata. Unapiga simu wanakubloko. Acha wakudharau, acha wabloko, acha wakukimbie. Nampenda Yesu ambaye ana majira na nyakati. Nampenda Roho Mtakatifu anayeleta watu wengine. Yaani wewe ukisusa, Yesu anainua chuma. Rima kataya manto rapa katoska bayata. Kuna mtu ulikuwa umehuzunika sana, uliowategemea wamekuacha, na kuombea kwa Roho Mtakatifu akuinulia watu, acha wakimbie. Shima kayanta labasaya. Zaburi 31 raba shaka na mayande. Zaburi ya 31 mstari wa 11, Biblia inasema kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Ningekupa ile andiko jingine 12, nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chambo, kama chombo kilichovunjika. Kuna kusahauliwa. Anasema nimesahauliwa kama maiti, kama mfu, lakini rafiki zangu wananikimbia. Si hata Yesu alimkimbia, lakini haijabadilisha kile kitu alichoweka Mungu ndani yako kwamba ndio kimekufa. Sio kweli. Watu wanapokukimbia, watu wanapokataa kukuangalia, wanapokataa kukuchekea, wanapokataa kukushangilia, wewe tulia, muangalie Bwana aliye hai, atawaleta wengine walio bora kuliko hao, na wengine watajuta. Wanasema nitamani kukusaidia ila Mungu ana watu. Wewe hujajua kwa nini Yesu alikuwa anawakazia macho wale watu wakati anaingia Yerusalemu. Wanapiga kelele, piga, wanapiga, akamwambia tulia. Ukiwa nyamazisha hawa, Mungu anaweza kuinua mawe. Wewe usijisikie vibaya mtumishi wa Mungu, babangu na mamangu. Usijisikie vibaya dada unayenitazama. Usijisikie vibaya kaka unayenitazama. Asante Roho Mtakatifu. Mungu ananiambia hapa, ndugu zako na marafiki zako ni watu wenye uwezo wa juu sana, lakini wamekukimbia. Usife moyo. Mwangalie Yesu aliye juu zaidi yao. Mwangalie Yesu aliyeweka wao juu, atakupeleka juu kwa utukufu wake. Usijisikie vibaya. Watu wana tabia kutukimbia. Ndio tabia yao, ndio maana wanaitwa watu. Na wajua watu unawasikia. Watu wanakimbia. Wanakimbia. Walimkimbia Petro na kujidai na kupenda sana, niko lazi kwenda gerezani, japo lilikuwa andiko litimie, tampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Lilikuwa andiko litimie, lakini Petro na ujanja wake alikimbia. Yakobo, Yohana na kumpenda Yesu na kulala kifuani, walikimbia. Walimwacha Yesu peke yake. Nampenda Mungu huyu Roho Mtakatifu aliyeruhusu kitabu cha Waebrania sura ya 4 kuanzia mstari wake wa 13 na kuendelea kule, aliyesema tunaye kuhani mkuu Yesu peke yake ambaye anajua hizi dhambi, japo alijaribiwa kufanya dhambi, yeye anaweza kutuokoa. Anajua shida zetu. Aliachwa Yesu. Yesu alikimbiwa, lakini Yesu leo kwa kuwa anajua dunia, ukimwangalia hata kuacha. Waelewe watu. Unapoenda kwenye maombi, mwambie Roho Mtakatifu nibebe, niletee watu sahihi, nisiende kichwa kichwa wakakuletea magonjwa ya moyo, wakakuletea pressure, wakakuletea sukari, maana unaanza kuwawaza wao. Mwangalie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kwa habari ya watu. Nimejifunza mengi tangu Yesu alivyoniita kwenye wito wangu, nimejifunza mengi. Kumbuka majira yale kwa na kazi, Majira yale kunafundisha vyuo vikuu, majira ya baraka na neema ya mteremko, majira ya Christmas na Pasaka kila siku. Ni kuingia kwenye wito. Kuna Ijumaa Kuu kadhaa, kuna mkesha kabla ya Christmas. Ule mkesha ni masaa mengi, wewe unaona tu yanakuwa kirahisi. Kabla Yesu hajazaliwa kuna mkesha ule. Kabla ya Pasaka kuna Ijumaa Kuu. Usicheze na hivyo vipindi vya Ijumaa Kuu kwenye maisha. Na Mungu anavileta tunyooke. Mungu akitupa wai nitafundisha kwa nini Mungu anaruhusu Ijumaa Kuu, anaruhusu mapito, anaruhusu machungu kwenye maisha. Nakupa sababu karibuni 52 hapa NYTV, usiondoke. Mungu atatupa neema, tutakuwa na mfululizo. Hakuna kukwazika mbinguni, lazima twende na tutabarikiwa hapa. Tunataka tujue siri za ufalme. Hakuna kumnunia mtu, hakuna kumchukia mtu. Tunawapenda watu, tunamwangalia Roho Mtakatifu atupe watu sahihi, na tutatoboa katika jina la Yesu ali hai. Na tutavuka ng'ambo kwa jina la Yesu, na tutatumika kwa viwango kwa jina la Yesu. Hatazimia mtu wala arudi mtu nyuma. No retreat, no surrender. Ngoma inapigwa, haluta continue inaitwa. Katika arudi mtu nyuma wala kwenda hapa, hanyoshi mtu mikono wala kurudi nyuma. Nasema no retreat, no surrender. Haluta continue, ngoma inaendelea mbele. Kuna kurudi nyuma. Wajue watu, mtake Roho Mtakatifu. Watu una maana, watu mimi nawaheshimu. Ndio maana Yesu alitumia muda mwingi sana. Anaomba, anawahubiri, anawaponya, usiku anaenda zake kuongea na Baba. Watu waliwajua. Wewe unafanya mchezo na watu. Yesu aliwajua watu. Na kuombea kwa jina la Yesu. Napokupa hii sifa ya pili. Napokupa hii sifa ya pili. Hii sifa nyingine sijui ya ngapi, ya nne. Wewe unajua mimi nazitaja tu. Nazitaja hizi sifa. Wewe utakuwa unaniambia ni zipi. Nimeongea kudharau, nimeongea kufitinisha, nimeongea wanaweza wakakuwai. Najua hayo wakakuwai, lakini niongee hii. Niongee hii ambayo naipenda sana. Naipenda mno. Rafiki anaweza au watu wanaweza kukuumiza. Na hapa panipe nafasi mimi na wewe kwenda kufungua mioyo yetu, Roho Mtakatifu akatugange, alafu tuitoe macho yetu kwa watu. Tumuombe Mungu atupe watu sahihi kwenye maisha yetu mchana wa leo. Kama ni usiku kwako, kama ni asubuhi kwako, au majira yote unapotutazama sasa. Lakini pointi yangu uweze kuelewa, watu wanaweza kukuumiza. Kuna watu wanaumwa leo. Kuna watu wamechukia kuishi. Kuna watu wamechukia wokovu. Kuna watu wamechukia ibada. Kuna watu wamechukia wanaume kwa sababu waliumizwa. Naongea na kijana hapa, naongea na mdada na mkaka ambao unasema kama ndo hivi, sitaki kuoa, sitaki kuolewa. Anasema yule kaka alikuwa ananena, alikuwa anaomba. Katika watu waliokoka yule alikuwa namba moja. Sikujua kumbe ni shetani ameniumiza. Nachukia wokovu, acha utoto. Mimi naita utoto. Rudi kwa Yesu leo. Tengeneza na Yesu. Anza kumwangalia Yesu. Usiweke moyo wako mia mia kwa watu. Watu wanaweza kukuumiza. Kuna watu wanasema nilimpatia pesa zangu zote milioni 200 baada ya kustaafu, sikuelewa, amekimbia nazo, amenitenda, ameniumiza moyo, sitaki. Watu wote ni mashetani. Ni kosa. Watu sio mashetani. Tumeumbwa na Yesu, tumwabudu Mungu aliye hai. Wengine wapo wanaotumiwa na shetani. Watu sio mashetani, nakataa katika jina la Yesu. Hiyo sio kweli ya kibiblia. Nisikilize mtoto wa Bwana, watu wanaweza kutuumiza. Wa karibu kabisa wanaweza kutuumiza. Unafikiri Yesu hakuumia? Sema alikuwa ni Mungu, mtu aliyempenda, aliyemchagua, aliyemwombea, anamkana mara ya kwanza, anamkana mara ya pili, anamkana mara ya tatu. Yesu aliumia kibinadamu, lakini kwa kuwa ni Mungu alijitia nguvu akaendelea mbele. Ndio utaelewa kwa nini analia. Alikuwa na mengi, analia msalaba, yale mateso, watu wa karibu waliomwacha, alikuwa na mengi Yesu atimize kusudi pale. Nisikilize, Yesu anajua kuumizwa kuliko mtu mwingine yote. Isaya 53 inaelezea mateso. Anasema alichubuliwa, aliumizwa, alijeruhiwa, alikuwa hana umbo na sura ya kuweza kumtamani. Aliumizwa sana. Watu aliowafanya kwa mkono wake, aliwaumba na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wakamgeuka, wakampiga Yesu, wakamtemea na mate, wakamdharau. Nikifika hapo nasikia raha napodharauliwa, nasikia raha napotukanwa, nasikia raha napochekwa, maana Yesu mara zote napokuwa chini anashuka kunibeba na kuombea mchana wa leo. Uwe mchana wako, Yesu akubebe. Ni mchana au asubuhi au usiku au majira ambayo kwenye nchi yako unatuangalia ya kugangwa moyo, na kuomba Roho Mtakatifu, usimwache huyu baba, usimwache huyu mama, usimwache huyu kaka, Usimwache huyu ndugu. Familia, anasema watu wa karibu, baada ya mama kufa wakatufanyia vibaya, wakachukua mali zetu. Wao ni watu, usisahau, wamewaumiza. Leo Yesu anasema wasamehe. Kuna magonjwa unatembea nayo, kuna vita unapigana nayo. Yesu anataka atembee na wewe, anataka kutetee Yesu, anataka kuinue Yesu, anataka kuvuke ng'ambo pamoja naye, anataka watu waone ya kwamba wewe ni Bwanaye, ajioneshe kwamba ni mwenye nguvu kwenye maisha yako. Yesu anataka kubariki. Anza kuachia watu moyoni mwako kujae Roho Mtakatifu. Ndio maana nimesema usisahau, tupo kwenye somo la kumpa Roho Mtakatifu nafasi akuunganisha na watu sahihi, akupe kuomba, akuletee watu sahihi. Sio kila watu wanacheka nao, sio kila watu unasali nao, sio kila watu unakutana nao, wa kabila lako, wa mkoa mmoja, wa wilaya moja, wa kijiji kimoja, watafanyika msaada au Mungu amewaleta kuwa msaada kwenye maisha yako. Lazima muombe Roho Mtakatifu, ni watu sahihi au sio sahihi. Nataka niombe na wewe mtakatifu, nataka niombe na wewe kama hujaokoka, watu watakutesa, watu watakuua, watu watakujeruhi, watu watakuacha, watakufanyia mabaya. Dawa yake ni kuokoka na kumpa Roho Mtakatifu nafasi akubebe, ufikie ng'ambo, ufikie hatima yako, uione maisha yako. Usife kabla ya siku zako, usife kabla ya wakati wako, usife, usigue magonjwa ambayo Mungu ametaka hakutaka usiugue. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, rafiki yangu mwema, rafiki yangu wa baraka, rafiki yangu wa nyakati zote, asante kwa heshima ulionipa kusimama mbele ya watumishi wakubwa, mbele ya baba yangu huyu, mbele ya mama yangu, mbele ya huyu kaka na huyu dada, mbele ya huyu binti na huyu kijana, katika jina la Yesu. Haijalishi ameumizwa vipi, ametendwa vipi, ameachwa vipi, amelia vipi kwa machozi mengi, amejisikia vibaya kwa ajili ya watu, na kuomba Roho Mtakatifu, ponya moyo wake, ganga moyo wake, mpe tabasamu, mshike kwa mkono, anza kutembea naye, mpe watu sahihi katika jina la Yesu. Watu wabaya waliojipenyeza kwenye maisha yako na waombea wakatoweshwe kwa jina la Yesu ali hai. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu ali hai. Amen and amen and amen. Mungu akubariki sana. Usisahau ni Jumanne nyingine kama hii tutakuwa wote hapa. Ndugu yako Pastor Gregory pamoja na Happy. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena. Amen.